Hatimaye kesho tarehe 29 ya mwezi wa 6 2022, Ligi Kuu ya Tanzania ya msimu wa 2021-22 inafikia kingoni, na sisi Azam Football Club tutakaribisha Biashara United Mara katika mchezo wa mwisho ambao utafanyika Azam Complex kuanzia saa 10 jioni. Timu yetu iko vizuri sana, imefanya mazoezi ya mwisho leo katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawasawa. Kesho ni mechi muhimu kwa maana kwamba sio tu tunakamilisha msimu, lakini tunataka sisi angalau tushinde tupate nafasi ya tatu kwa ajili ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Kama ambavyo mnajua, nafasi ya nne bado haina garantii sana ya kushiriki kimataifa, japo Tanzania ina nafasi nne kule kimataifa, lakini kutokana na kwamba kwenye Azam Sports Coastal Union anaweza kafanya maajabu na kushinda, maanake atakwenda kuwakilisha kupitia ubingwa wa Azam Sports. Kwa hiyo nafasi ya nne kwenye ligi itakuwa haina maana tena kwa ajili ya kimataifa. Kuepuka hilo, tunajitahidi tuushinde mchezo wa kesho ili tuwe na uhakika wa moja kwa moja, kwa maana kwamba hatima yetu ya kufuzu kimataifa iko mikononi mwetu wenyewe. Tukishinda mchezo mambo yanakuwa mazuri. Mwalimu ameshamaliza mipango yake, timu yake iko vizuri kabisa, hakuna majeruhi wapya waliopatikana hivi karibuni baada ya mchezo wa mwisho wa kule Dodoma au mazoezi ya hapa kati ambayo yamekamilika leo jioni. Wachezaji watakaokosekana ni wale ambao wamekuwa majeruhi kwa muda mrefu kama Idi Suleiman Nado, lakini na Kenneth Muguna ambaye hata Dodoma hakwenda. Hao ndio watakosekana kwa ajili ya mchezo huu, akiwemo Prince Dube ambaye na yeye pia atakosekana kwenye mchezo huu, lakini wengine waliobakia wako tayari kwa mchezo, na Mwenyezi Mungu akijalia inshallah tutashinda mchezo wa kesho. Watu wengi wanasema mkishinda mchezo wenu mnawasha daraja Biashara. Hatuombei hilo sisi kuwasha daraja, lakini sisi tunakwenda kwenye mchezo huu kutafuta ushindi wetu sisi, sio kuwasha daraja Biashara. Kuwasha daraja sio kitu kizuri, tungependa tuwe nao msimu ujao, lakini sisi tunakwenda kutafuta ushindi wetu na hiyo itabaki kuwa upande wetu tu. Kwao nadhani na wao wana mipango yao na wenyewe watakwenda kutafuta mipango yao ili mchezo ukamilike salama. Asanteni sana.